Wiper. Basi tunyamaze. Tusiponyamaza nani ataongea? Tafadhali. What is it? Leta Maina.
Hey, watu wanakupenda sana.
Mwambie anyamaze bwana.
Hey. Haya, vijana hoe! Vijana hoe! Habari zenyu? Hebu tunyamaze kidogo. Tunyamaze kidogo, tunyamaze kidogo tu. Hata wale wako na picha waweke chini tafadhali, tafadhali. Tafadhalini. Ili tumkaribishe Vice President and future Deputy President of the Republic of Kenya. Sivyo? Na wote tuko katikati ya CORD. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni Deputy President wetu, Amolo Odinga rais mtarajiwa wetu.
Haya. Basi ODM, ODM, CORD. Tuko tayari? Nipe Wiper kama uko tayari jameni. Wiper. Thank you. Nilikuwa nimetangulia kwa kusema mvua ni baraka, na mara tu baada ya kuwasilisha documents ambazo alihitaji Bwana Issack Hassan na timu yake, na wakaona kwamba kila kitu kiko sawa. Tulipotoka tu, naye Mungu ameteremsha baraka zake kuweka tiki. Kwa hivyo, na mumeona leo tuko tayari kabisa. Mbeba bendera yetu Raila Odinga tayari tukiwa naye tumeonyesha silaha za vita, na sio vita ya kuua watu, ni vita ya kushinda, kwa sababu hivi vita ni vya Mungu mwenyewe. Na umeona vile magari yote, magari ambayo yataenda kila kona kutoka leo. Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi, I propose a question. This is what Isaac has done. He has just proposed the question. I propose a question that Raila Amolo Odinga be the fourth president of the Republic of Kenya. Sasa, God, swala ndilo hilo. The question will be put. We have proposed. Hii ni bunge la wananchi. Wacha leo niwafunze sheria za bunge la wananchi. The question has been proposed. The question will be put tarehe 4 March. Na kwa hivyo mimi naona tuko tayari, nchi imeiva. Sasa vita hivi ambavyo vina umuhimu mkubwa zaidi ni vita vya kidemokrasia, ni vita vya kuhakikisha kwamba mara baada ya uchaguzi huu kwamba kama Kenya itachekelewa ama Kenya itasimama kama nchi yenye heshima. Na mimi naamini kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Kenya itasimama, na vile nilitangaza hapo mbeleni, na wauliza bado wenzangu wawe tayari kushindwa Kwa sababu wananchi wa Kenya wamekubali Kenya iwekwe mbele na wengine warudi nyuma. Wakenya hawatakubali kutumiwa kama vyombo vya kuharibu nchi yao. Wakenya wanataka nchi yenye uelewano, nchi ambayo haina mkabila, nchi ambayo haina Mkikuyu, haina Mjaluo, haina Mkamba, haina Mluhya. Wakati wa kumaliza ukabila. The question, ladies and gentlemen, has been proposed. The question has been proposed yet again. Wangapi wananchi wa Kenya watazika ukabila mwaka huu? Now that question will be similarly put because it is part of the agenda, the 10-point agenda ambayo tumesema kazi kwa vijana, kazi, jobs, jobs, jobs. Wangapi wanaona kwamba tutapata jobs kama tutapigia CORD? The question has been proposed whether Kenyans are going to get jobs and jobs and jobs. That question will be put on the 4th of March. The question has also been proposed kwamba usalama wa nchi ambao sisi wana CORD tumeahidi na tumesema kwamba usalama wa wananchi utapatiwa kipaumbele, kwamba vijana wa Kenya, mtoto akizaliwa kutoka nursery school mpaka primary school mpaka secondary school atapata elimu ya bure. That question has been proposed. Wangapi wanakubaliana na hiyo swali kwamba iwekwe? The question, wananchi wenzangu, the 10 points ambazo tumeweka kwa manifesto yetu zimekuwa proposed, na the question will be put on the 4th of March, and I can see it will be tukiuliza as many as are that opinion. Nikisema kama mnaona Raila awe the fourth president tarehe 4, nitauliza swali ili iwe kionjo. Wangapi wanakubali Raila Amolo Odinga awe the fourth president? Okay. Sikilizeni. As many as are of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. Obviously the ayes have it. I further propose a question that Stephen Kalonzo Musyoka be the Deputy President of the Republic of Kenya. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. I propose the question that the Honorable Moses Weta awe the leader of the majority kwa bunge. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Basi hiyo ndio itakuwa question imekuwa proposed, na kwa hivyo leo nampongeza ndugu yangu, rafiki yangu Raila Amolo Odinga kwa kuteuliwa kirasmi kuwa mbeba bendera wa CORD. Na mimi niko tayari, tutaenda katika kila wilaya, katika kila kijiji, katika kila kanisa, katika kila msikiti, katika kila nyumba kuuliza kura kwa heshima zote zipigiwe Raila Amolo Odinga. Wangapi wako tayari kwenda hiyo safari? The writing The writing is clearly on the wall. Mimi najua this is not about Raila Odinga or about Moses Wetangula or about Kalonzo Musyoka. This is about Kenya. This is about the people, every one of us, the 43 million Kenyans. This is it. Those in the diaspora who cannot vote at this election, but who are following, we want to tell them that we are all together and we are going to deliver the Kenyan dream. Hatutakubali kugawanywa na ukabila. Mimi nilisema juzi nitaenda kila mahali, nitaenda Central Province, nitaenda Rift Valley, nitaenda Pwani, nitaenda every corner of this republic to preach against tribal bigotry. Wewe kama unapenda nchi yako, this is not about Uhuru Kenyatta. This is not about William Ruto. This is about Kenya. Ni lazima tuweke Kenya mbele. Tuko tayari? Tuko tayari? Nipe Wiper. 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 Kwa hivyo, this is about saving this wonderful country. Sasa nitauliza mwenzetu ambaye ndiye mbeba bendera, and Kenyans have already spoken. They spoke so loudly wherever you've been. They spoke in Kakamega. They spoke in Trans Nzoia. They spoke in Eldoret. Hata juzi, they have spoken in Garissa. They have spoken in Tononoka. They have spoken, I'm telling you, in Bungoma. And they are going to continue speaking. We want this to be a big win in the first round. We do not have the luxury of time. Therefore, each one of us atakuwa volunteer. Wangapi wanajitolea kila mtu aingie kila mahali? Kwa hivyo, basi, our presidential candidate, the fourth republic, the fourth president of the Republic of Kenya, the Honorable Raila Amolo Odinga. Karibu.
Haya, Kelly, fanya mambo.
DJ, DJ.
Kelly. Haya, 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 haya.
Mjini vijijini, mimi nasimama kama Mkenya, kuwa kwenye chama cha kisiasa chenye ajenda safi safi na kisasa, chama imara.
Wapi mikono ya CORD? Nione mikono kwenye hewa. Wapi mikono ya CORD? Kama unapenda Raila, piga nduru, vigelegele, wayoe nisikie.
Haya, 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 vijana we, vijana we, vijana we, vijana mko tayari? Asanteni sana. Mmeona tumesimama hapa watatu, inaitwa pembe tatu, the triumvirate. Tuko namna hii, tumewacha Pentagon, tumekuja kwa triangle. Simeona? Sasa tuko triangle, triangle. Pentagon tulizika, sawa sawa. Hii sasa imetoka na nguvu zaidi. Leo hii tumetoka Kwa tume ya uchaguzi tumepewa stakabadhi na rifari ameweka firimbi kwa mdomo, ameshapiga firimbi na timu yetu iko tayari. Simeona timu hii, namba 8 ndio huyu, namba 10 ndio huyu, namba 9 ndio huyu. Sasa tumeona hii timu haishindiki, haishindiki. Tumewaambia waingie uwanjani, tutamenyana nao tarehe 4 mwezi wa 3, itakuwa bao ni 5 kwa yai, kwa sababu mnaona timu hii, sisi tunataka mageuzi. Ndio sababu muungano yetu inaitwa Muungano ya Mageuzi na Demokrasia. Wale yao ni ya mambo ya jana, wanaangalia miaka 50, ndio sababu wanaita Jubilee, yaani kule tumetoka. Wanaangalia mambo ati wao wanaangalia mambo ati wewe ni mrefu kiasi gani, wewe mfupi kiasi gani, mnaona kiasi gani, umri yako ni ngapi, ni miaka ngapi? Hiyo ni takataka yote. Kitu muhimu zaidi ni akili. Ni nini? Sasa sisi tunawaambia ya kwamba wafanye yale ambayo wanasema. Juzi niliwaambia, ikiwa kama mnasema mna huruma na mtu mdogo, kama nataka kusaidia maskini, kuna Wakenya wengi hawana mashamba, kuna Wakenya wengi hawana mahali ya kujenga nyumba, wengine wanapigana juu ya robo eka ya shamba. Wewe una maeka maalufu ni maalufu, toa hata 1,000 peke yake patia hawa, ndio onyeshe kwa vitendo ati wewe una huruma na maskini. Lakini uweza sema wewe una huruma na maskini, mashamba makubwa inalala bure bila mtu ya kulima. Wengine wanasema ati sisi tunasema na tunatenda, ati sema na kutenda, sema na kutenda. Tunajua yale matendo. Jirani yako ana shamba, ametoka, unaingia kwa shamba ya jirani yako unanyakua. Hiyo ni kutenda? Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Sisi tunasema na kutenda. Wengine wanajiita ati mahasla, ati mahasla. Hasla ya nini? Ulize wewe, tangu ulipokuwa umetoka kwa shule ulifanya wapi? Uliajiriwa na nani? Na hiyo mali yako umetoa wapi? Sivyo?
Sisi hatutaki matusi, hatutaki matusi. Tunataka kampeni ya ungwana, kampeni ambayo itachezwa na kwa njia ya ungwana, ili tuliweke sera yetu chini. Juzi kule KICC tulizindua manifesto yetu kama CORD, na tukasema yale ambayo tunataka kufanya tofauti na hii miaka iliyopita, sivyo? Tulisema tunataka vijana wote wafanye kazi na akina mama, tukasema jobs, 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 sio? Pili, tukaongea juu ya mambo ya chakula, tukasema tutaki kuona kama Mkenya analala na njaa. Tunataka kuona kama Kenya inajitosheleza kwa upande ya chakula, inaitwa food self sufficiency. Kule Malawi, Rais Bingu wa Mutharika alishika hatamu ya utawala ndani ya miaka miwili. Malawi, nchi ambayo ilikuwa inaagiza chakula kutoka nje, ikawa ina chakula ya kutosha, inalisha Kenya. Kama Bingu wa Mutharika anaweza, Raila na Kalonzo na Wetangula hawezi? Si tunaweza? Wengine tukasema tunataka kuona kama kila Mkenya pale yeye anaishi anajihisi yeye iko salama, inaitwa the national security. Hatutaki kuona kama watu wetu wanaishi na hofu, atavamiwa na majambazi, atavamiwa na wakora au majangili. Vile vile ndio sababu tumesema tunataka kusafisha polisi yetu. Sawa. Waiganjo wamesema nataka kuniona, na mimi nitaona Waiganjo ili nisikie ukweli iko wapi. Maana yake polisi yetu ilikuwa imeoza, imeoza, na wale ambao wanahusika vile vile wanajulikana, sivyo? Ukweli ikidhihiri, uongo hujitenga, sio? Ndiyo sababu juzi nilikataa ati tuwezi kuweka watu hapa ati sijui commissioner sijui nini pale hapa na pale, kwa sababu tunataka kusafisha kikosi ya polisi, sio? Wanaongea ati yo mambo ya ukabila, ati hii kabila yani, hii kabila hii. Hapana, Raila haongei mambo ya kabila. Mimi sitaki ati huyu awekwe, ati huyu awekwe, hapana. Nataka Mkenya ambaye anaweza awekwe. Mnakumbuka nilikataa walipoweka mkuu wa sheria, walipoweka mkuu wa mahakama, Chief Justice, nilikataa, nilikataa. Si baadaye ikafanywa vizuri, si mkaona kama wameteua muungwana huko, sivyo? Hiyo ndio mimi nataka. Wale ambayo wanapinga ni wale ambayo wanataka mambo ya jana, hawataki mabadiliko, lakini sisi tunataka mabadiliko. Hiyo ndio sababu tunasema la, manake Wakenya wameteseka ya kutosha. Wakenya wameteseka ya kutosha, sio? Hiyo ndio sababu tunasema tunataka kuweka askari polisi ambaye watatoa watumishi wa wananchi, Mtumishi wa wananchi, sio wale ambaye wanatawala wananchi, ambao wanatesa wananchi. Kijana, weka hiyo bendera chini. CORD! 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 Tunasema tunataka askari ambaye wanatoa huduma kwa wananchi kama askari kule Ulaya. Unajua Ulaya, ukipoteza njia unakwenda kwa askari anaitwa the Bobby, unamuuliza unionyeshe barabara ya kwenda mahali fulani, anakwambia, "Oh, take a straight walk, go straight about 100 meters, turn right, walk again another 100 meters, turn left, you can't miss it." Alafu akimaliza ukimwambia thank you, and then anasema you're welcome, anapiga saluti. Hapa Nairobi ukipoteza njia ukienda kwa askari atanionyesha barabara ya kwenda Kariakoo. Swali ya kwanza, wapi kitambulisho? Sio. Oh, afande, sikubeba kitambulisho, ilibaki nyumbani. Unashikwa mara moja, pingo, sio? Unajikuta ndani ya seli, kesi huko kotini, mshtakiwa tu yeye unarandaranda na madhumuni ya kufanya uhalifu, sio? Unajikuta wewe umewekwa korokoroni, sio? Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ndio tunasema the police force must be reformed so that they can deliver services to the people of Kenya. Sasa tuna mpango zingine vile mmeambiwa ya kuimarisha hali ya elimu katika nchi yetu ili watoto wetu wote wasome kuanzia nursery kupitia primary mpaka secondary bila malipo yoyote. Now, we have said in our manifesto that we are going to reform the education sector to make education work for our country. We are going to make education accessible and affordable from nursery through primary, secondary, and we are also going to ensure that all students in universities get bursary. We have also said that we are going to ensure that every Kenyan citizen, whether he or she is sick, whether they have got money or no money, they will be entitled to proper medical attention in our country. We are going to improve the medical health facilities all over the country. And we are going to make sure also that are the ones who are opposed to the new constitution. Eh? Si wanajulikana?
Wale ambaye walikuwa wanapinga katiba mpya si wanajulikana? Wale ambao walikuwa wanabeba red card si wanajulikana? Si mnawajua? Sasa wanasema ati wanatekeleza katiba. Katiba ambaye we mwenyewe ulipinga, utatekelezaje? Si hiyo ni unafiki? Sio unafiki? Sisi tumesema hii katiba mpya ndio inakuwa agano baina yetu na wananchi ya Kenya, na kama tukiingilia namna hii, tutahakikisha kwamba ugatuzi inafanya kazi. Nikiwa juu, nitahakikisha pesa inatoka juu inakwenda mashinani, kutumia kwa upande ya kutengeneza barabara, upande ya kutengeneza stima, upande ya maji, upande ya matibabu, upande ya elimu. Mnakumbuka mwaka wa 2007, I said my priorities are going to be infrastructure, infrastructure, infrastructure. Mara tatu, sio? Sivyo? Si mmeona barabara zimejengwa? Si mmeona Nairobi kama barabara inajengwa? Si mmeona Thika Road ikijengwa? Si mmeona barabara kwenda Mombasa ikijengwa? Si mmeona eneo zote zinaendelea? Sasa hii serikali ilikuwa ni mseto. Serikali hii ilikuwa ni mseto. Kulikuwa watu wawili, Kibaki nusu, Raila nusu. Kwa hivyo yale yote ambayo imefanyika ni ya Kibaki na Raila, sio Kibaki peke yake. Lakini yale ambayo yamefanyika mpaka wa leo ni kama tone ya maji kwa bahari. Mambo bado, mambo bado, mambo bado. Sasa ndiyo kazi itaanza. Sasa ndiyo kazi itaanza. And I'm telling you today, we have crossed the Rubicon. According to the Romans, we have crossed the Rubicon, meaning that we are now going to war, and that it is only victory, only victory, only victory. Na tutaenda pamoja, tutaenda pamoja. Vijana, si mko tayari? Vijana mko tayari? Vijana pande hapana, sukumane pale, wacha huyo kijana. Vijana wacheni vita. Wacheni vita hapo. Poeni, poeni. Poeni hapo. Poeni hapo. Aya, CORD. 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 Hii gari yetu sasa imeanza kutembea sasa. Si mnaona? Si mnaona vile inatembea? Leo hii sitaki kusema tendawili. Leo mimi nataka kusema hadithi. Hadithi ni ya mchwa. Si mnajua mchwa? Vitu ndogo sana, si mnajua?
Sasa unajua mchwa alikuwa anakuliwa sana na kuku. Unajua mchwa anakuwa mingi na kuku akipata mchwa na rogota rogota. Wakafikiria hii kuku atatumaliza. Tufanye nini? Mmoja akasema tujenge nyumba kubwa Kisuguu, tuwe kama majeshi. Alafu sasa mwisho akaanza kujenga nyumba. Si mnaona wanaenda wanatoa matope, wanaleta, wanaleta, wanaleta. Tunaona mwisho ni kidogo sana. Sasa wanaleta mpaka inakuwa kubwa. Si unaona ile kisuguu ya mchwa? Alafu kule ndani yake wanaweka malkia. Wewe kaa kule ndani ili kuku asikupate huko ndani. Sasa kule yeye anataka mayai, kuku hawezi kuingia. Si umeona hiyo? Si umeona hiyo? Mimi nataka nyinyi mwe kama mchwa. Sawa sawa? Sawa sawa? Sisi zote mwe kama jeshi ya mchwa. Mko tayari? Wana CORD wote tunataka wawe kama jeshi ya mchwa ya kujenga kisuguu kubwa. Alafu ndani yake huko tunaweka malkia yetu. Si sawa sawa? Sasa mko tayari namna hiyo? Mko tayari? Mko tayari? Timu yetu iko tayari. Sasa tumeona hiyo timu. Tumeona hiyo timu. Sasa hii mchezo leo firimbi imepigwa. Mchezo imeanza. Mpira imechukuliwa pande ile. Nimeona William Ruto ameshika mpira. Anaenda na mpira. Amempatia Duale. Duale na mpira. Anaenda na mpira Duale. Anaenda pande ile. Amekata hiyo mpira akaenda ng'ambo ile, wana Waititu amepata mpira. Waititu na mpira. Waititu na mpira. Anaenda na mpira. Amerudishia Ruto. Ruto na mpira. Ametereza, ameanguka chini. Mpira itaanza tena. Mpira imeanza tena. Mpira inaendelea ng'ambo ile. Wanajubuliwa na mpira. Wampate Musalia Mudavadi. Mudavadi anaenda na mpira. Amerudisha kwa Ruto. Ruto ampatie Uhuru. Uhuru Kenyatta na mpira. Na mpira. Ampiga shot. Oh. Goalkeeper. Goalkeeper. Goalkeeper Fred Gumo ameudaka bila wasiwasi. Gumo ameshika mpira. Amepiga huko juu kule mbele. Kule mpira imeanguka huko mbele, akapatia Henry Kosgei. Kosgei amepatia Ababu Namwamba. Ababu Namwamba naenda na mpira. Ampatia Charles Kilonzo. Charles Kilonzo na mpira. Naona amemshenga yule jamaa, anakuja ng'ambo yule jamaa anaitwa nani yule? Oh, yule jamaa anaitwa, oh, yule ilikuwa ni Ruto. Mpira imerudi ng'ambo ile. Mpira imeenda ng'ambo ile tena. Ile ingine inaitwa Ithuro. Ameshengwa na Charles Kilonzo. Charles Kilonzo amekata mpira kwa Wetangula. Wetangula anaenda na mpira. Ampatie Kalonzo. Kalonzo na mpira. Ampatie Raila. And shoot.
Ta, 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 ta. Hey, hey, hey. Wapi ngumi ya CORD? Uko tayari kwa ushindi? Tuko tayari kwa ushindi? Haya, haya DJ, haya DJ, kidogo kidogo kidogo. Prime Minister amalize, alafu tusherekee ushindi, au sio? Haya. Nauliza, tuko tayari kwa ushindi?
Wapi ngumi moja kwa hewa ya majeshi wa Agwambo? Wapi ngumi moja kwa hewa? Mnakumbushwa leo jioni tuko na dina ya vijana pale Carnival. Hakikisha umenunua tikiti yako. Haya, one time, two time, three time, wote twe. Angalia, inaitwa Agwambo dance. Haya, ya, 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 ya. Nini? Haya. Haya, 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 haya. Sioni ngumi kwa hewa. Wapi nduru ya CORD? Tunasherehekea ushindi wa Raila Amolo Odinga akiwa na mgombeaji yake mwenza Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Waziri Moses Wetangula, jeshi ya majemedari wa CORD. Yeah! Salimia Agwambo kwa hewa, salimia Gwash kwa hewa, salimia Wiper kwa hewa, salimia Wiper kwa hewa, salimia Ford Kenya Simba kwa hewa. Tunasherehekea ushindi wa Agwambo. Leo amewakilisha rasmi makaratasi yake na yuko tayari kugombea kiti cha urais. Haya, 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 haya. Na utengeneze njia, tengeneza njia ya gari ya Gwas, tengeneza njia, tengeneza njia, hakikisha gari ya Prime Minister inatoka kwa salama. Haya, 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 haya. You don't have it red to be dressed, si ndio? Goja DJ, goja DJ. Wako wapi marasta wa Agwambo? Wapi rasta wa Agwambo? You don't have to be dressed.